Hiyo dawa kama unataka kufanya mambo makubwa ya matambiko, maombi, labda mwaka huu kuna shida, mvua inaleta shida, tunachemsha humu madawa, tunachinja nyama tunakula hapa, zinazobaki tunaziacha hapa. Lakini tunaanzia huko tunakokwenda kwanza. Ni sehemu ya kimila. Lakini sasa hivi hapa kwa sababu nani tumehamisha, mtavikuta huko juu tunakokwenda. Yaani Waafrika tumelogwa akili, lakini tulikuwa tunaheshimu ukale. Sisi Waafrika tuna akili kubwa sana. Sasa hii hapa hii tutakuja tuingie muangalie kwamba hiki ndio kituo ninachotegemea kuhamia mimi hapa. Kituo cha utafiti. Huu ni ukumbi na hizo ni vyumba na ofisi na nini. Hiki ni kituo cha utafiti wa tiba asili. Huu ni mlango wa kuingia Kilingeni. Ukifika hapa maana yake tayari unakuwa umebisha hodi, unaingia unapata dawa. Hizi dawa unazoziona hapa, kuna dawa zinazotibu figo. Mtu akifeli figo hapa ni dakika tu. Kama nilivyowaambia pale, mimi mke wangu alifeli figo. Hii ndio dawa ya kutibu figo. Mtu akitengeneza na hii anapona. Lakini dawa hii hii ukila vibaya ni sumu inaua. Lakini ukitengeneza kitaaluma basi mtu anapona figo kabisa. Hodi wa Kalumbu, hodi wa Kuku, hodi wa Chayala, hodi wa Seuka, hodi wa Mkorokoti, hodi wa kila mwiwe wa Kuku tunaingia pamoja na wagenzi wa mwanakage. Hodi wa mwikombikile kuza tuhamkilage. Haya maji huwa hayapungui. Ukiona yamepungua hivyo jua mazimu wamefurahi, wamejua kuna watu wanakuja. Kwa hiyo wameoga hapa. Haya maji yanajaaga tu hivi kila siku. Hiki ni kilinge. Kilinge hiki, hii ndio kaburi ya baba yangu. Hii hapa. Kwa hiyo imetengenezwa kimizimu, na kaburi hii tulipofika kuitengeneza, tunapoanza tu kujenga maji yakaibuka. Maji yalikuwa yako hapo chini hapo. Yakaibuka. Kwa hiyo maji haya hayapunguagi, ila tu huwa yanajaa kila siku. Na hii ndio kaburi ya baba yangu, na maombi yangu yote yako hapa. Kwa hiyo kila ninapotaka kufanya mambo ya ibada na maombi na hija, nakuja hapa. Naomba nifanye jambo gani, jambo gani, yote nakuja hapa. Nafanya makafara na sadaka zote, nakuja hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu anisaidia, nikifanya hivyo mambo yote hufanikiwa. Kwa hiyo hiki ndio kilinge kidogo cha kuanzia maombi ya kazi yangu ya hapa. Watu kuna kitu wanashindwa kujua. Ukienda pale kanisani kuna somo linaita tuwarehemu waliofariki. Wanawataja maaskofu na mapadri wote waliokufa duniani. Lakini sisi tukisema tunaomba Mungu uwarehemu baba zetu, kama vile naweza nikasema kwamba baba tambikage baba King'eng'ena na Imwapulwa na Iseruka na Imukolokoti na Imuginga Mkwava Mkwavinyika Ngao na Lupembe, wote hao wakuku Mungu tusaidie warehemu huko waliko, kwa sababu tunafanya mambo ya kichawi. Wakati kanisani pale anasema hivyo hivyo, tunasoma liturujia. Liturujia maana yake mnawataja marehemu waliokufa. Lakini sisi tukisoma hivyo kwamba tunaomba Mungu warehemu baba zetu na babu zetu waliotuachia vitu hivi, wanasema tunafanya ushirikina. Sasa ni ujinga tu, watu ambao wameharibu akili zetu zifuate uzungu. Lakini na sisi tunasoma liturujia kwa kimila. Na wazungu nao wanasoma liturujia kwa kimila, kwa sababu makanisa sisi hatukuwa nayo. Makanisa wameleta wazungu. Na sisi tuna makanisa yetu tulikuwa tunaabudu ndio kama hili hapa. Mimi nikija hapa mimi nikashika dawa yangu hii. Nikasema baba, nakuta nyumbani kwangu kuna matatizo. Watoto wangu wanaumwa. Naomba Mungu unisaidie. Naomba huko mliko mlale salama, uwaambie na wenzio wakina Yohanes, wakina Kimata, wakina Kalenga, Wamkwawa, Mkwavinyika, Wamwapula, Wamfafidunda, Wanyamlima, mfungue maradhi nyumba hii pate kupoa, papoe. Nikienda kweli watoto wangu wanapoa, wanakuwa hawana matatizo. Na huwa tunaombea hata tusiowajua kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba ikiwezekana ifike siku waliozidiwa huko mahospitali yaamke kesho wengine wana nafuu. Na Mungu anatusikia. Sasa nikija hapa nikiomba namna hii, nachukua kadawa, nakula, napuliza namna hiyo, huku mwanu kila kinaandika hivi. Kweli kesho naona mambo yamekwenda afueni. Kwa hiyo na sisi tunasoma liturujia la Mwenyezi Mungu aliyotuachia. Kwa sababu Mungu wakati anakuja aliiacha dunia hii ikiwa na garden nzuri. Sasa ile garden kwa ujinga wetu na jinsi tulivyodanganywa na wazungu tumeiharibu. Inakuwa haiendelei kuwa garden kama Mungu alivyoiacha. Hivi vitu vyote tunavyovitumia hivi ni Mungu alitengeneza.
Na pale wanaposema watu wengine kwamba labda waganga hawana dini, mimi huwa nawaambia tu hawajui. Sababu Mungu ana mamlaka ya kupoteza kitu kisichofaa kuwepo duniani. Hata mimi leo kama Mungu anaona sifai anaweza kunipoteza. Lakini Mungu ndio aliyeotesha hii miti yote. Akateua watu kwa nafsi yake mwenyewe, akawapa karama wanaona wanastahili. Na ninasema kila mara kwamba Mungu, kazi hii karama ya uganga wa asili, watu wajanja wote hakuna aliyempa. Ila wajinga wajinga kama mimi wengi wale ndio waliopata karama hii. Kwa sababu ukiwa mjanja sana utatafuta pesa. Huwezi kujali watu. Akija mtu asiye na pesa hutamjali. Lakini sisi wajinga wajinga sisi, hata akija mtu ana shida anataka kupona, hela hana, utabidi umsaidie kwa sababu unajua huyu kaletwa na Mungu. Mimi nimekuwa mganga wa kiasi hiki toka mwaka 52 nimesimikwa nafanya kazi hii, nikapewa karama ya uganga wa ajabu, natibu magonjwa yote. Sijamlipa Mungu hata kitu kimoja. Hata senti 5 sijampa, lakini kanipa karama hii bure. Napata gharama sana kuandaa dawa, lakini hata ile akili ya kutambua kwamba hii itakuwa ni dawa kanipa Mungu bure. Kwa nini sasa nisiwasaidie watu wake? Kwa hiyo akija mtu aliye na hela na asio na hela, mimi wote natibu kwa rika moja, mradi faida yake apone. Kwa sababu gani? Uhai wa binadamu yoyote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atasema anaweza kumiliki uhai wa mtu, wala kwamba mimi nitajidai sana nimekusaidia. Mimi itakuwa ni chambo tu, nimemuomba Mungu amesaidia, ni hiari yako wewe kujali kwamba mzee Simba alinisaidia. Lakini kazi hii yote tunafanya kama tunalipa fadhila kwa Mwenyezi Mungu aliyotukabidhi. Huwa nawaambia hata waganga wenzangu kwamba tunaposaidia watu tusitangulize sana pesa. Kweli pesa ni muhimu na tunatumia gharama sana kuandaa hizi dawa, lakini ujue kabisa kwamba Mungu ametupa hizi dawa bure. Elimu hii ya sisi kuongea na hii miti, sisi tunaongea na machatu, tunaongea na simba, tunaongea na wadudu mbalimbali porini huko, tunaongea nao tu, tunauliza nyinyi mnatumia dawa gani, wanatuonyesha. Uwezo wa sisi kuongea na nyoka na chatu na simba ni Mungu ametoa. Mwingine akienda kimuona chatu anakimbia, lakini nikiona chatu namuita njoo hapa, nakuja tunaongea naye namuuliza dawa gani mnakula kwa mwaka, ananionyesha. Kwa hii yote ni Mungu ametoa karama hii bure na uwezo. Sauti yangu nikiitoa wale wadudu wa porini wanaisikia. Ndio maana nikiingia porini mara nyingi huwa nasema, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie na unihurumie. Ubariki nafsi yangu ninaponena juu ya vyakula hivi ambavyo nawapa watu wako. Ulimi wangu uwe na mibaraka kutoka mikononi mwako, na kinywa changu hiki ninapoongea mibaraka itoke kwako. Hata hii mikono nayetendea kazi kuandaa hivi vyakula itoke mikononi mwako. Pasipo wewe sina mamlaka. Na kuomba Mungu unihurumie mimi na uwasamehe hata hawa wanaoumwa, kwa sababu mara nyingi wakiumwa wanakufuru wakisema labda Mungu umemwacha. Lakini Mungu ungemwacha asingefika hata leo kwangu, maana umemuongoza afike hapa. Naomba umhurumie, lakini chakula ninachompa hiki kiwe na baraka kutoka mikononi mwako. Kwa hivi vyote ni kwamba naendelea kumshukuru Mungu kwamba ndiye aliyenipa hii karama. Na vitumia vitu hivi mimi kutoka nchi mbalimbali. Nachukua machawi kutoka sehemu mbalimbali. Kuna dude moja liko hapa, nikufungulia utashangaa. Hili dude mimi nimelitoa Kyela. Kuna bibi moja aliua watoto na wajukuu wote kwa kutumia dude hili hapa. Hili dude hili alikuwa analivaa tu mwilini. Akilivaa hili basi akitaka kuingia nyumba ya mtu, akivaa kikunama tu hivi basi anaingia chumbani. Sasa hili lilikuwa ni uchawi. Imemaliza familia yote. Lakini mimi nimekwenda nikalinyang'anya. Watu hawa mimi hawakunipa hata hela. Ni vijana nao hapo. Lakini niliwasaidia wanaanza kuishi sasa waliobaki. Kuna kijana mmoja alitaka apewe huu uchawi akakataa. Alipokataa akasema basi nakuua mwenyewe. Akaja akalia hapa, nikamwonea huruma, nikaenda nikalibeba ile dude. Ni uchawi. Nikalibeba. Basi watu wanaishi. Kwa hiyo mtu anaishi atasema kwamba bila mzee Simba nisingepona. Basi ndio mshahara mkubwa. Huyu anasema mshahara mkubwa wa mimi, Mungu ameninyima pesa, lakini amenipa kitu kizuri kuliko pesa. Kwa sababu mimi anakuja mtu kutoka nyumbani kwake simjui, akaniambia mzee, mimi nikilala nyumbani kwangu nakuta mtu anatoka mlangoni, lakini sijamuona anapoingia. Ni siri kubwa sana. Sasa sitaki mimi nijue siri ya mtu, lakini mtu ananiletea mwenyewe siri yake. Kwa hiyo naye ni mshahara mkubwa kwa Mungu kwamba unajulishwa siri za watu ambazo usingezijua. Kwa hiyo pia ni mshahara. Sasa watu tu kwamba wawe tu na huruma kwamba mtu anapokufanyia kazi nyingine awe na shukrani. Hiyo tu ni ushauri tu kwa watu. Kuna watu wengine ndio maana wanakuwa matapeli, kwa sababu wateja nao tunapowasaidia hawana shukrani. Kwa hiyo wawe wanajua kushukuru. Naona uchawi huu uliofungwa, huu ni uchawi. Uchawi mbaya sana ambao ulikuwa na mtu yeye anatengeneza madudu haya na kuwa nayo tu, basi humu ndani anamaliza wajukuu, anamaliza watoto. Madudu tukayaweka humu ndani. Hayana hata maana.
Afunga tu machawi yake. Huyo bibi sasa hivi yupo, lakini anatesa watoto sababu haoni kabisa. Watoto wanateseka kwa sababu huyu babu tulikuwa tunamwona tu amemaliza mama zetu. Naliona lidude hili. Ukiliangalia kwa macho ni kama nyoka hivi. Naliona hili alikuwa anavaaga. Ni uchawi mkubwa sana. Akitaka kwenda Malawi leo anakwenda na kurudi. Hili hapa. Hili limemaliza watu zaidi ya hata ya 50. Huu ni uchawi. Lakini nilikwenda nikaubeba nikaleta hapa nikaua. Sasa hivi hapa halina kazi tena, limekufa. Siku sasa nimelikamata hili, ndio wanakuja wale wajukuu wanasema kweli tulikuwa tunaliona babu, lakini tulikuwa hatujui ni nini. Babu bibi kamaliza watu, kamaliza watoto wote. Hili hapo. Huu ni uchawi ambao sasa kwa mimi nasema tunapata vita kwa wachawi, kwa sababu hapa sisi tunategua mitego ya watu. Yule bibi analia kila siku, kitu changu hakionekani, watoto namwambia kwani kitu gani? Ah, ndugu zangu wakija tulikuwa tunasafiria. Sasa imepotea. Huu ni uchawi. Sasa vitu kama hivi mganga muhuni tu hawezi kukamata kwanza, atamuua. Unaona bwana? Huu ni uchawi ambao usioonekana. Sasa vitu kama hivi nataka uwe na karama hata kuvishika tu. Kama huna karama huwezi kushika vitu hivi, itakuua sasa hivi. Sasa hivi haoni hata kuona, yupo tu sasa anatesa watu tu. Haoni hata kuona. Lakini anateseka sana. Na mimi nilisema huyu usimuue, wao walisema tufanye kila njia ya afya, nikasema hapana, ukimuua atakuwa hajateseka. Mumwache aendelee kuteseka sasa. Maana sasa haoni, yupo tu sasa, waliobaki hao ndio wanamtunza. Wako vijana wako hapa hapa mjini hapa. Vijana wetu tu wanafanya kazi huko serikalini. Basi huyu yeye anaendelea mateso, lakini amemaliza watu wa kumsaidia wote. Uchawi hauna hata faida. Basi uchawi ni ujinga. Si mtu anayeweza kukuhadisia juu ya chungu hiki. Kwa hapa Iringa yuko mtu mmoja tu. Yuko mtu mmoja anaitwa Malangalila. Sio yule Jumanne mnayemjua. Yuko Malangalila mmoja anaitwa sio Gerard Jumanne. Yuko pale Frelimo pale. Ndio anajua maana ya chungu hiki. Hiki chungu ndicho alichokuwa anaogea Mkwawa. Lakini sio cha kwake. Akienda kwa babu zetu alikuwa anaogea hiki. Ukisikia akalawiriki kitonga olwangavya. Hiki kinaitwa lwangavya. Nyanyongero timunana. Nyongero unazijua nyongero? Nyongero ndio hizi hapa. Alikuwa anaogea chungu chenye chuchu 8. Ndio hiki. Sasa hiki chungu sio kwamba kilikuwa cha kwake, kilikuwa cha kwetu. Sababu zangu. Ndio alikuwa anapotaka afanye mambo yake anaogeshwa hapo. Sasa hakuna muhehe mwingine utamkuta anacho hicho. Hayupo. Lakini si kwa sababu ni cha kwetu ndio tulikuwa tunatumia. Tunacho kwenye vitu vyetu. Dawa zinawekwa humo. Zinachukuliwa hizi dawa zinawekwa humo ndio anaogea. Unaona bwana? Kuna vitu vinasomwa tunguli hii, dawa zinatolewa humo zinawekwa humo na dawa zingine zinawekwa humo ndio anaoga. Maji yake mule yanakuwa maziwa. Sio maji ya kawaida, maziwa ya ng'ombe ya kienyeji yanawekwa humo, anaoga. Anakuwa na tunaita lwela, yaani akitoka watu wote waonage usafi. Sasa vitu hivi walio navyo utawatafuta hapa kuwapata ni kazi. Bwana. Na kwa kweli kwamba wanaojulikana kwamba hawa ndio walikuwa karibu na Mkwawa hawaonekani, kwa sababu unapolinda eneo serikali hutakiwi kuonekana sana kwamba wewe ndiye, unakuwa siri. Kama utakuwa wewe brigadia umekaa pembeni unalinda jeshi, unataka uonekane tena? Ukionekana utalinda. Kwa hiyo sisi hili ni jeshi la siri ambalo lilikuwa linalinda uongozi wa wakati huo. Huwezi kuonekana, hutakiwi kuonekana. Huku kote kuna madawa mengi ambayo yanatakiwa yanatengenezwa na wekwa humu, naitwa maziwa, ndio anaoga kiongozi hapo. Lakini kwa sasa hivi sisi tunatumia kwamba sio kwamba kilikuwa cha kwake wewe bwana, sisi ni cha kwetu. Tunaogeshea watu wanaokuja, bwana mimi naona barazani na nini na matatizo gani, anaoga. Mtu yoyote tu nikimpenda namleta hapa namuogesha. Sisi cha kwetu, sio cha kwake, labda kwamba siku moja walikuja watu kutoka huko mkoani wanakuja kufanya field kuulizia research, wakaniambia sasa, kwa nini vitu hivi ni vya asili ya Mkwawa unavyo wewe? Nikasema mkamuulize familia ya Mkwawa kama wanavyo, kama aliwaachia. Na kitu vya kwetu sisi, yesi tulikuwa tunamfanyia tu kumsaidia, kwa sababu zamani ilikuwa inapotokea neno vita, wakisema kuna watabangu, watabangu ndio wale watu wa vita. Watu kila muhehe anasimama na silaha alionayo kwenda kufanya vita. Sasa sio kwamba vilikuwa vya kwake, vilikuwa vya kwetu na tumebaki na vitu vyetu.
Na kwa sababu ya mambo ambayo yalifanyika kipindi hicho ambayo siwezi kuyahadisia kila siku nasema, yeye naye kuna vitu alikiuka, ndio maana akafa. Ukiwa unasoma na unaelewa utajiuliza Mkwawa alikuwa na care. Mimi nayo ile taarifa ya makea wake wote nayo. Kama siku ukija nitaweza nikakuonesha. Wale wanajeshi wote waliokuwa nao na wale tuseme baraza lote nilikuwa nalo. Ninalo mimi kwenye orodha yake. Lakini utajiuliza kwa nini alikufa peke yake? Maana kuna vitu alikiuka. Walivyoona sasa hawatendei vizuri wakamwacha. Ndio maana alikwenda kufa peke yake. Kwa hiyo hiyo ni siri ya sisi watu wa kamati ya ufundi kwamba naye alikiuka nini. Ndio maana tunapokuwa kwenye shughuli hii tunaulizana kwamba kuna neno siri. Siri ni nini? Kuna siri ambayo inatakiwa tukifanya kazi hizi zote iwepo na idumu. Hiyo haitakiwi kuonekana. Ni siri. Sasa na yeye kuna vitu alikiuka. Wale sasa walivyoona huyu sasa ametugeuka wakamwacha. Ndio maana alikwenda kafa peke yake. Kwa nini asife na jeshi? Sasa mtu anapigana mpaka mara ya mwisho atakufa na mwanajeshi wake wa karibu. Lakini sasa yeye alikufa peke yake. Kwa nini? Ndio ujue kulikuwa na siri ambayo inaonekana ilikiukwa. Na ndio maana hata wale familia ya Mkwawa wote hakuna anayeweza kukueleza kilichomtokea Mkwawa, hakuna. Lakini sisi tulikuwa tuna mali zetu ndio tunajua Mkwawa alikufaje. Na hii ilikuwa nawaambia watu kwa kweli ni siri, siwezi kumwambia mtu lakini tunajua. Lakini kwa sababu watu hawataki kuelewa wanasema ndio ndio na haya. Lakini Sapi alisema akasema tulikubali ili history iendelee. Na hii kauli nayo kwambia alinijibu hata Abdu alikuwa amekaa kabla hajafa chief. Nikamuuliza kwa nini mnakubali kwamba kile kichwa ni cha Mkwawa? Akasema bwana tulikubali kwa sababu hata baba alisema tukubali ili story iendelee. Nikamwambia lakini mmedhalilisha Uhehe. Sababu Mkwawa alisema hatakubali kukamatwa mwili wake na mshenzi yoyote akiwa maiti au akiwa hai. Sasa mkikubali kwamba likamatwa na mzungu amuone kama mnadhalilisha Uhehe. Akasema sasa baba alisema tukubali. Basi haya. Lakini mimi najua kabisa kwamba kichwa cha Mkwawa sio kile wanachopigania wajinga. Mimi nasema ni wajinga sababu wanapigania kitu ambacho sio kweli. Kichwa cha Mkwawa kiko mahala. Na ndio nawaambia watu mara nyingi kama tungekuwa tunataka tujue tambiko, ilitakiwa tukatambike Kikongoma. Tukataka pajengwe. Pale mimi nikifika, mimi huwa naingia. Sababu mtu mwingine hawezi kuingia, ukiingia unaweza kupotea. Lakini pale nikiingia huwa naongea, nasikia sauti zinazokuja pale. Sababu wananijua nina damu ya ile asili. Lakini huwezi kumkuta mtoto wa Mkwawa yeyote anaweza kaingia pale, hakuna. Sababu hawajui kwanza, hawana dawa. Ukifika pale tukao ulambe dawa, uongee, zile sauti zako ziungane na zile. Hata nikienda na wewe utasikia miungurumo kule najibu. Lakini mtu mwingine hawezi kusema, hawajui. Hawana ile asili ya kimila. Sasa sisi wenye asili zetu za kimila tunaijua vilivyokuwa vinatumika. Wakisema sisi tunanyamaza, maana sisi hatujui sana. Manguo haya yaliyobakia wakati watu wanaiba. Makufuli haya ni watu walivunja mageti ya watu, watu wakaleta hapa. Kwa hiyo uganga, mimi niliosimikwa uganga mwaka 52, hizi dawa zilichukuliwa hapa nikapewa. Kwa hiyo zingine zikabaki hapo, zingine tukapewa, ndio hizo ambazo mnaziona. Kwa hiyo hii ni sanduku ya matambiko, sanduku ya mizimu ambayo mimi naiheshimu na iabudu kwa sababu ndio kitu cha mwanzo cha mimi kufanya kazi. Lakini nikaona nifungue kitu kinachoitwa Kwilenga Tiba Asili, ni kituo cha utafiti wa tiba asili Afrika. Kwa hiyo hiki hata nikifa jina langu bado litabaki hapa. Na lazima atakayerithi kituo hiki ni mtoto wangu. Lakini kuna wajumbe wengi, karibu wajumbe 18 wako hapa, ni waganga. Mjumbe wa kituo hiki lazima awe mganga. Fanya vijana hao waweze kuona, maana vijana wa siku hizi hawajui miiko. Nataka tuwaoneshe mila zetu za Kihehe zinavyofanya. Mungu tusaidie. Kwima ipa baba shimanya bano na iwe Muginga na iwe Mponya na iwe Selemani na iwe Chayala na iwe Kibunuka na iwe Mbungu. Mwanukiragi na andika itu ya paipa. Hatufanyi maonyesho ya ujinga. Tunafanya tu maonyesho ya vijana waweze kujua mila. Tunaona mila zetu zinapotea. Tunaomba Mwenyezi Mungu tusaidie mila hizi ziweze.